Basi tunaendelea na Isaya mlango ule wa 54 kama alivyotusomea mtumishi. Mlango wa 54 una mistari jumla iko 17. Sio mingi sana. Namkini tutamaliza ndani ya muda sio mrefu sana. Sura 54 ya Isaya ni mwendelezo wa sura 53. Katika maana na mafundisho msingi wake ni ule ule. Na utaenda mpaka sura 55 na actually ulianzia katika sura 52 mwishoni alipokuwa anaonyesha, mtakumbuka mlango wa 53 wiki iliyopita. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka wa 2019. Wiki iliyopita tulisoma mlango ule wa 53. Mlango wa 53 tulisema kwenye just kama kurejelea tu kwamba ni mlango maarufu sana kuliko milango yote kwenye Isaya. Kwa sababu ulikuwa unaonyesha ujio wa waziwazi wa Yesu Kristo, atakavyoteswa, atakavyouawa na kuzikwa pamoja na wenye dhambi, kwa sababu pembeni yake kuwa kuna watu wenye dhambi na yeye hakuwa na dhambi, na jinsi atakavyozikwa na matajiri. Tukakumbuka tuliona kwamba pia alizikwa na tajiri mmoja aitwaye Yusufu Arimathaya. Kwa hiyo ilikuwa ni kama injili ya Yesu, ni kama Yesu alikuwa ameshafika. Ilikuwa ni unabii ambao uko wazi wazi sana. Na ulikuwa unaanzia kwenye mlango wa 52 uliokuwa unaongelea, ngoja niangalie ile mistari ya mlango wa 52 ya mwishoni pale alipokuwa ameanza kuanzia mstari wa 13 mlango wa 52. Kwa hiyo nimeenda nyuma zaidi. Anasema tazama mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu yake, atakuwa juu sana kama wengi walivyo kustaajabia. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote. Unaona kwamba anaongelea habari za Yesu. Ndio zikaja sasa mlango wa 53 ukaongelea habari za Yesu katika ukamilifu wake wote. Ukitaka kutuonyesha kwamba neno la Mungu ni moja. Agano la Kale, kitabu cha Isaya, leo hii makanisa hayasomi sehemu nyingi, anachagua sehemu chache za kujisomea tu, kujifurahisha, lakini neno lote la Mungu ni kwa makusudi yake, ni kwa ajili amelileta kwa makusudi ili kusudi liweze kutufaa katika maisha yetu ya kila siku, lakini zaidi sana katika wokovu wetu wa milele. Kwa hiyo tukawa tumemaliza mlango wa 53. Mlango wa 54 kwa msomaji wa Biblia ambaye ni mgeni kidogo, na mimi nilipoanza kusoma mara ya kwanza ulikuwa kidogo kama haueleweki. Lakini ni mlango mzito sana. Kwanza ni mlango wenye matumaini mengi sana. Kwa mfano kama mlango wa 53. Japo unaongelea mateso ya Yesu Kristo, lakini unaona kwamba ndipo tulipopata ukombozi. Ndipo yani bila Yesu kufa, Yesu alisema bila mbegu kufa na kuzikwa hauwezi kupata faida, mpaka mbegu ife ndio utapata izikwe ili kusudi izae mbegu nyingi. Kifo cha Yesu Kristo anasema alikuwa ni mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi, ndipo akafufuliwa katika uzima wa milele bila uharibifu ili kusudi na sisi tufufuliwe pamoja naye. Ni kama anavyosema Paulo katika mlango wa 15 wa Korinto wa kwanza. Anasema sasa iwapo Kristo hakufufuka basi haina maana ya sisi, yani na imani yetu ni bure sasa. Kwa hiyo mlango wa 53 kwa mlango wa matumaini, kwa sababu ulikuwa unatupa wokovu wetu msingi wake, japo ni juu ya mateso mazito sana sana juu ya Yesu Kristo. Sasa mlango wa 54 kwanza, sasa baada Yesu Kristo ameshatuletea ukombozi. Ametukomboa. Katika mlango wa 53 ameonyesha jinsi atakavyotukomboa. Neno la Mungu linakuja kwenye mlango wa 54 linaanza na neno imba. Mtu mara nyingi anaimba katika hali ya furaha. Unaweza kuimba katika hali ya huzuni. Lakini mara nyingi nyimbo ni kipindi cha furaha fulani. Japo kuna Mungu anataka tuimbe wakati wote. Kwa hiyo Mungu anasema imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa. Kabla hatujaja kwamba hawa waliotasa na wasiozaa ni watu gani, tuanze hilo neno kuimba. Mungu kwa kweli ukisoma katika Biblia mara nyingi sana Mungu anatutaka tuimbe na hataki tusikilize watu wakituimbia. Yeye anataka wewe imba. Kuna sura mbili katika Agano Jipya zinazoongelea habari za nyimbo kwa undani sana. Lakini hasemi kwamba sisi tukae hapa watu wanaenda makanisani unakuta wamekaa wanamsikiliza mtu anawaimbia.
Wao wanakuwa wanaburudishwa. Mungu hataki tuimbe kwa lengo la kuburudishwa. Yamkini kuna kaburudani fulani, lakini lengo ni kumwimbia sifa. Lengo ni kufanya ushirika naye. Lengo ni kujazwa na Roho Mtakatifu. Twende katika Wakolosai, twende haraka kidogo. Kwa hiyo ni sasa hivi kwa kweli tunaenda haraka katika kufungua. Wakolosai 3, ukitoka katika wa Filipi pale unawapata Wakolosai, Wakorinto wa pili, wa Galatia, wa Efeso, wa Filipi, ndio unaingia Wakolosai 3:16. Biblia inasema, Wakolosai 3:16 Biblia inasema hivi. Anasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Kwa hiyo unaona kwamba kuna nyimbo za aina tatu. Kuna tenzi za rohoni, hapo hajaongelea ndombolo, ile miziki ya makanisani yale. Ni tenzi za rohoni, ni vitu vya rohoni, vitu vya mwilini, ndombolo za mwilini zile. Na nyimbo ni vitu vinavyotoka mdomoni, havitoki kwenye mwili. Kwenye mwili kunatoka kucheza, kuna kudansi, kuna kufanya. Lakini anasema na nyimbo pamoja na zaburi. Zaburi ni maneno, actually ni zaburi ziko 150 kwenye Biblia. Kwa hiyo ukiona Mungu anasema na lengo lake ni neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Zile nyimbo zinazorushwa rushwa kwenye mama kanisa na hata nyingine ambazo unaweza kukuta hata kwenye makanisa sio za kuruka sana, lakini ni nyimbo tu hazijazi neno la Mungu moyoni. Kwa hiyo hizo ni uimbaji ambao sio sahihi na unakosea sana. Tukirudi kushoto kwa Biblia yetu, Mungu anasema tumetoa neno imba katika mstari wa kwanza wa Isaya 54. Isaya 54 Mungu anatuambia tuimbe. Lakini ukisoma katika Waefeso ni 4, mlango wa 4:18 Waefeso, Mungu anatuambia tuimbe tena. Anasema hivi: tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Unaona kwamba Mungu akisema mkiimba nyimbo ziwe nyimbo, tena hapa hajasema tenzi za rohoni, anasema nyimbo za rohoni. Nyimbo za rohoni ni nyimbo ambazo nguvu zake zimo katika mambo ya kiroho, neno la Mungu. Rohoni ni mambo ya neno la Mungu. Sio yale unakuta watu wanacheza mpaka wametoka majasho wamegeuka, ukiwauliza wanakuambia Daudi sijui alicheza sijui nguo yake kadondoka. Daudi madhambi yote aliyoyatenda kwenye Biblia, mengine anatenda ili kusudi tuyaepuke. Na kila ukifanya dhambi ukatafuta alizofanya Daudi, utazipata dhambi nyingi sana. Kwa sababu utaua mtu, utamuua Uria, utafanya uzinzi na mke wake akiitwa Bathsheba, utaua watu. Mungu, Daudi ukumbuke alitaka, kuna watu Mungu alikuwa amemwambia apigane auwe katika vita, lakini kuna watu aliwaua kimakosa. Mungu akakataa. Daudi alipotaka kumjengea nyumba akasema hapana, mikono yako Daudi. Japo Daudi ni mtu wa Mungu sana. Ni mtu mkubwa sana, mtumishi wa Mungu sana, lakini kila mtumishi wa Mungu ana mapungufu. Kwa hiyo hatuwezi kuna vitu vingi ambavyo hatuwezi tukasema kwamba kwa vile Ibrahimu alifanya na sisi tuvifanye. Ibrahimu kwa mfano alimtoa kijakazi wake akiwa ameshauriwa na mke wake, by the way. Akiitwa Ajira. Akazaa uzao mkorofi kweli mpaka leo upo. Unaleta matatizo duniani. Mungu akamkemea, hakupendezwa. Wewe unasema sasa ngoja na mimi nifanye. Ndicho walikuwa wanafanya walimu wa dini wa uongo wako wengi. Wakitaka kuhalalisha wanaenda wanatafuta kitu kosa alilofanya Daudi wanalifanya. Hapana. Kuna matendo ya mwilini ambayo sio. Kwa mfano Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji Mungu anasema kwamba Yesu anasema katika mlango wa 11 anasema katika watu waliozaliwa na wanawake hakuna mtu mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Lakini Yohana Mbatizaji alifika sehemu fulani ikabidi kama aanze kumtilia mashaka Yesu. Alikuwa kama anaondoka pale. Anasema hebu nendeni mkamuulize, huyu ndiye kweli? Au okay, unaweza kusema kwamba sio kitu cha kuiga, lakini kikikupitia ujue kwamba kimekupitia kama ambavyo kimewatupitia watumishi wa Mungu, lakini sio kitu cha kusifia kwamba ngoja na mimi nifanye kama yeye. Kwa hiyo Mungu anatutaka tuimbe.
Lakini tuimbe kwa utaratibu mzuri. Na Mungu anasema muda wote, sina muda tuliwe kulifundisha, lakini niseme ukienda katika Samuel wa kwanza mlango wa 16, wa 17, 18 mpaka 25, 26 mpaka 26, milango ile mfululizo. Na mtu mmoja akiitwa Mfalme Sauli, nenda kasome Samuel wa kwanza 16 mlango ule wote ule na 17, 18. Akiitwa Sauli alikuwa anatenda madhambi ambayo yalimuudhi Mungu. Roho mchafu akawa anamwijia, kwa sababu tunapokuwa hatumpendezi Mungu, roho wachafu wanatujia. Wanatujia katika njozi usiku tukiwa tumelala. Mtu anakuambia mimi sisinzii. Kila siku naota. Na leo nimeota sijui niko kwenye mashimo nimepelekwa. Ndio. Ni roho mchafu wanatujia kwa sababu tunakuwa tumeshinda vibaya na Mungu. Kwa hiyo yaliyomkuta Sauli akataka kuimbiwa na Daudi akiwa kijana. Daudi alikuwa mcheza vinubi na vinanda, ndipo alikuja kucheza mpaka akakosea, nguo zake zikamvuka. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anataka tuimbe, lakini sio kwa mtindo wa Sauli. Sauli akataka kuimbiwa, akaimbiwa. Roho mbaya akamtoka kidogo. Unaweza ukaimba ukapata kafaraja fulani. Umefanya madhambi, umekosea, umeshinda vibaya na Mungu, unajiimbia, unapata kafaraja. Lakini kama ilivyokuwa wakati wa Sauli kwenye mlango wa 16 wa Samuel wa kwanza, ilikuwa ni kwa kitambo tu, baadaye ile roho mchafu anakuja. Tunapokuwa vibaya na Mungu, sehemu ya kwanza ni kumtubia Mungu, kutubu makosa tuliyomfanyia Mungu. Naomba nieleweke kwa ufupi, lakini sitaenda kwa undani zaidi. Kutubu kuna maana mbili. Kutubu maana yake ya kwanza kabisa ni kugeuka na kuacha njia mbaya ulikuwa nayo. Yoyote ile. Inaweza mara nyingi sio dhambi. Na ukisoma katika Biblia neno kutubu dhambi linatokea mara chache sana. Kutubu maana yake ni kugeuza. Unaona sasa mbona tumeenda kwenye mambo mengine? Ni vizuri tueleweke katika yale mambo ya msingi Biblia inasema nini. Kwa sababu watu wengi wamepotea kwa sababu hawasomi Biblia, wanapotea katika vitu hivi vya vidogo vidogo. Kutubu, mfano nakwambia tubu dhambi zako uokoke. Hapana. Mungu anasema tubuni mkaiamini Injili. Yaani uache kuamini vitu vingine, uiamini Injili. Kwa sababu hata baada ya kutubu ukaiamini Injili unapata wokovu, lakini bado kuna makosa utaendelea kuyafanya. Na sina haja ya kwenda kwa undani, lakini Biblia inasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi, tunadanganya na tunamfanya Mungu mwongo. Tunaenda kuwa na dhambi katika mwili lakini tunapona katika roho, ieleweke hivyo. Kwa hiyo Mungu anatuambia kwamba tufanye nini? Tuimbe. Ukisoma katika Zaburi ya sita enda kwa undani, lakini tuguse baadhi ya Zaburi. Twende Zaburi ya 95. Mungu anatuambia mara nyingi na anaisema sio anaisema kama sharti. Anataka tuimbe kwa sauti zetu, sio kuimbiwa. Hajasema imbiwa. Kwa mfano usoma Zaburi ya 95 mstari wa kwanza tu pale anasema njoni tumwimbie Bwana. Mungu anataka tumwimbie Bwana. Sio mtu mmoja aende pale amwimbie Bwana. Eti njoo umwimbie Bwana. Hapana, anasema njooni tumwimbie Bwana. Sisi uimbaji wetu na kanisa la kweli linapoimba ni sauti zinapotoka kwa pamoja zikimwimbia Bwana, kila mtu akipata sehemu ya ule wimbo kwa lengo la kujazwa na kweli ya Mungu. Mlango wa 95 tumeona, wa 96 nao unasema hivyo hivyo. Anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mungu anataka pia tuwe tunatunga na nyimbo mpya tunamwimbia Bwana. Ukienda katika mlango wa 98 kwa mfano, anasema mstari wa kwanza anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mungu anataka tumwimbie Bwana. Na ndiyo sababu tunapokusanyika ule wimbo, zile nyimbo tunazopitisha ambazo Mungu anatuambia tumwimbie kwa namna tatu, kwa tenzi za rohoni, kwa nyimbo za rohoni na kwa zaburi. Ndizo Mungu anasema lazima tuzifanye, kwa sababu unaona kwamba ni kitu ambacho Mungu anasisitiza mara nyingi. Hicho unaweza ukasema hii kitu inatokea mara nyingi kuliko sadaka zinazohubiriwa kila kukicha. Kwa sababu angalia, tumeona 95, tumeona 96, tumeona kwenye Isaya leo, tumeona 98. Hata tusome hata Zaburi ya 100 kwa mfano, anasema mstari ule wa pili. Anasema mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Na sehemu nyingine kwa kusifu. Kwa Mungu anataka tuimbe na naomba hayo mambo tuyaangalie. Kwa hiyo sasa tuko tunaona kwamba ni maagizo ya Mungu katika kuimba. Lakini sasa hapa anasisitiza ni nani anaimba.
Ni mtu yote. Lakini hapa kwa sura ya leo turudi katika Isaya 54. Anasema imba wewe uliye tasa. Hii mistari watu wanaipenda. Kwa sababu karibu Isaya 54 yote ni maneno ya matumaini. Ni maneno mazuri. Mtu aliye tasa. Leo hii watu wanapenda kuwa tasa au hawapendi kuwa tasa? Wanapenda. Sasa hivi kampeni ya dunia ni kuwa matasa. Biblia inasema imba wewe uliye tasa kwa sababu inaonekana kimungu kujifanya tasa ni kutokuwa na uzao. Leo hii dunia inasema haki za wanadamu, si haki za wanawake, haki za watoto, ni kuhakikisha kwamba mmekuwa tasa vya kutosha. Sehemu nyingine wanasema sheria lazima muwe na mtoto mmoja. Sehemu nyingine mwisho wawili. Na kadhalika. Lakini kwa Mungu unaona kwamba ni kinyume. Unaweza kusema sasa ni sehemu hii pekee yake? Hapana. Ni sehemu nyingi sana. Hata siku ya kwanza mwanadamu Mungu alipomuumba anasema zaeni mkaongezeke. Ukisoma katika Biblia ya King James anasema tena you replenish the earth. Kureplenish ni kujaza kwa mara nyingine tena. Sio kwamba ni wale wawili alikuwa anawaambia, hapana, anasema hata na wale ambao walishajaa bado waendelee kujaa. Ni mpango wa Mungu. Lakini Mungu sasa anawafariji watu walio matasa. Na utasoma katika kwa kweli niseme ukweli kwamba unapokuwa unasoma vitabu vya kwa mfano hata vya Agano la Kale, hasa Isaya kwa mfano, anakuwa amejaza maandiko yenye hekima ya Mungu ya ndani zaidi kuliko ile unayoiona. Sura ya 54 ya Isaya, mlango wa 54 wa Isaya, niseme ukweli ni kwamba sehemu Mungu anatumia picha ya vitu vya duniani vinavyoonekana, lakini anachokiongelea haongelei actually matasa hawa wa mwilini. Haongelei mwanamke au hata mwanaume wa mwilini. Ni anaitumia kama mfano. Ni kama mfano. Kwa hiyo vitu vingi vinavyoongelea. Kwa mfano tusonge mbele tusome mstari wa 17 tusije kusahau wa mwisho kabisa. Anasema hivi. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao itatoka kwangu mimi, asema Bwana. Ngoja niwakumbushe kidogo. Mungu anaongelea na mtu, watumishi wa Bwana, mimi na wewe tunamtumikia. Mtu yote yule ambaye ameamua kumtumikia Mungu, anawapa haya, anampa hizi ahadi kwamba hakuna silaha itakayotengenezwa. Actually ukirudi nyuma kidogo alikuwa amesema, ameanza anasema kwamba nimemtengeneza muhunzi. Muhunzi ni mtu anayeunda silaha, anayeunda vifaa vya kutumika hasa nyumbani kuunda uhunzi. Anasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Vifaa vya kunani. Anasema nimemuumba. Kwa hiyo yule mtu anayetengeneza silaha za kufisha, za kuua, mimi anasema mimi ndo nimemuumba. Ndo anaanzia ule mstari ule wa 16 anasema tazama nimemuumba muhunzi. Kwa hiyo anataka kuonyesha kwamba mimi nina nguvu. Silaha ninazizuia hazitakupata, na kama uthibitisho huyo aliyezitengeneza mimi ndo niliyemtengeneza. Ndicho anataka kuonyesha pale Mungu. Sasa hiyo mistari imerukia pale, nilikuwa kwenye mlango wa 54 mwanzoni mstari wa kwanza na wa pili nimeenda hii, na ndio maandiko karibu mistari yote ya katikati inatuonyesha matumaini, inatuonyesha nguvu za Mungu. Lakini tutaenda mbele kidogo tuone kwamba hii picha ya silaha ambazo hazitatupata ni kweli Mungu anaongelea. Kuna kitu tunaita dual prophecy au dual fulfillment au ukamilifu wa unabii. Haya ni maneno ya baadaye. Ukiyasoma unaona kwamba ni mambo yatakayokuja baadaye. Yamkini ya nyakati tulizomo. Mara nyingi na hasa katika kitabu cha Isaya, mambo mengi yanaongelewa kwa mwili wa wakati fulani, lakini mengi katika Isaya. Na ndio sababu ukiangalia Yesu anapokuja Injili zinamrejelea sana Isaya kuliko karibu unabii yoyote ule kwenye Agano la Kale. Kama alivyosema nabii Isaya, kama alivyosema Daudi, kama alivyosema nabii Isaya. Hukuti kwamba anasema kama alivyosema nabii Samuel. Huikuti sana. Unamkuta Isaya sana sana. Sasa mambo mengi ya Isaya ni mambo ya baadaye, lakini pia yanatimia katika mwili kwa wakati huo. Kwa hiyo hii ahadi kwa mfano ya mstari wa 17 au huu wa kwanza, kwamba Mungu anasema kwamba wewe uliyetasa imba kwa sababu watoto wako ni wengi kuliko wa yule ambaye ana watoto. Ni sawa. Ni sawa. Kwamba yanatupata katika mwili ndio maana ya inayoonekana ya haraka haraka. Lakini maana kubwa kabisa katika mistari hii Mungu anaongelea baada ya ujio wa pili wa Yesu Kristo, tutakapokuwa katika Yerusalemu mpya, katika Yerusalemu mpya na pamoja na miaka 1000 utawala wa Yesu Kristo. Mnakumbuka hapa katikati tulisoma mtiririko wa mambo ya siku za mwisho na tuliona kwamba baada ya mpinga Kristo kutafata kipindi cha ghadhabu ya Mungu. Baada ya ghadhabu ya Mungu ambayo iko katika sura nyingi tu, karibu sehemu kubwa ya Ufunuo ni ghadhabu ya Mungu, mapigo ya Mungu, sura ya 14 na 5 na 6 na 7 na 8 na sura za huku chini sura ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, ya 11. Yaani sura ghadhabu ya Mungu ikiisha tu na inaonekana itakuwa ni kipindi sio kirefu sana. Inakuja vita, tuliona kwamba itakuwa ni vita vya Magedoni. Vikinapigwa pigwa Yesu anashinda. Na wateule anakuja anaweka utawala wa miaka 1000 inaitwa the millennium, miaka 1000 ya utawala. Ni kama mbingu itakavyokuwa iko duniani, ni kama Mungu anaonyesha kwamba nilichokuwa nimelenga kwa dunia sio na dhambi ni hiki hapa. Yesu Kristo akitawala na waokolewa wake. Wakati mwingine tunatumia neno kanisa. Sasa baada kipindi hicho ndicho kipindi ambacho Mungu anasema kwamba hakuna machozi, hakuna majonzi kwa sababu watakuwa wanachungwa na mwana kondoo. Na gadhaa na ghasia za dunia zitakuwa bado zipo. Wakati huo shetani atakuwa na wakati atakuwa ameshafungwa actually. Atakuwa amefungwa wakati Yesu Kristo anatawala, lakini mwanzoni mwa pale shetani atakuwa bado yuko free. Lakini atakuwa amewekwa katika minyororo ya jehanamu. Leo sema unasikia mtu anakuambia je, shetani nakufunga na kutupa katika eneo lako. Hapana, shetani ndio sababu dunia, Biblia inasema shetani ndiye Mungu wa dunia hii. Wakorinto wa pili 4:4 na hata katika Yohana 14:30 pale nadhani 16:30. Shetani bado ana nguvu, anafanya kazi kama kawaida. Anakuja kufungwa katika siku za mwisho. Ni kutokujua maandiko. Lakini nakwambia ninakufunga na kurudisha kwenye vifungo vyako. Shetani amefungwa wakati anaitawala dunia kuliko Mungu. Watu wanatenda matendo ya shetani kuliko wanavyotenda ya Mungu. Alafu unasema kwamba huyu amefungwa. Ni kuto kujua maandiko. Sasa naomba turudi kwenye Isaya 54. Tusome, twende mbele, twende katika kitabu cha Galatia. No, Biblia inaongea yote. Yaani unatoka Isaya unaingia Galatia. Hem, tusome haya maandiko, tusome Galatia 4 mstari wa 27. Biblia inasema hivi. Galatia 4:27 anasema hivi. Anasema kwa maana hem tuanzie Galatia 4:23 ikusudi tufike mpaka 27. Tupate hoja iliyoko kwenye ile Galatia yote. 4. Anasema hivi. Lakini yule mjakazi, naanzia 23, Galatia 4:23 anasema hivi. Lakini yule mjakazi akiitwa Hajira huyo, alizaliwa kwa mwili, yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, akimsema Ishmaeli mwana wa Hajira, wote wa watoto wa mwilini wa Ibrahimu. Anasema kwa maana, anasema yule muungwana kwa ahadi. Sasa hapo kuna maandiko, kuna mambo mazito sana. Kuna Mungu anapotupa ahadi. Unajua mara nyingi Mungu anatupa ahadi, anakuambia nitakubariki. Watu wanatafuta baraka zao. Mungu anasema unitumainie mimi, watu wanaenda wanajitumainia wenyewe. Wengi tu. Kwa hiyo Mungu anataka kutuonyesha kwamba kitu cha ahadi ya Mungu na kitu ambacho cha kujitafutia. Huyu wa kujitafutia alikuwa ni Ishmaeli. Huyu wa ahadi ni Isaka. Na vyote anakuambia tutakuja kuona kwenye mistari inayofuata anasema mstari wa 24 kwa mstari wa 23 anasema mambo haya husemwa kwa mfano. Anasema haya mambo ni ya mifano. Anapoonyesha kwamba kuna mwana wa ahadi na mwana wa mtumwa. Muungwana na mwana wa mtumwa. Anasema ni kwa mfano, yanafanya kwa mfano. Hii mistari tuliyo kuisoma lakini tuirudie kwa sababu inahusiana moja kwa moja na somo la leo. Anasema kwa maana hawa ndio, mstari wa 20 anasema mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano ni kama maagano mawili. Moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa ambalo ni Hajira, Maana Hajira ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa. Hii mistari tushaisoma. Kwamba Yerusalemu ya sasa, ile Yerusalemu iliyopo ni picha ambayo ni uzao wa Isaka. Mwana wa ahadi mwenyewe. Lakini anasema pamoja ni kwamba Yerusalemu ya sasa ni Wayahudi japo wamejichanganya vyovyote vile wengine hawa nini. Lakini vyovyote vile anasema ni picha ya Yerusalemu hii iliyopo ya sasa ndiyo Hajira mwenyewe. Na mtoto wake, mtoto wa mjakazi, mtoto asiye wa ahadi, mtoto asiye nje ya mipango ya Mungu kabisa. Anasema ndio Wayahudi wa sasa na Yerusalemu yao. Sasa ngoja twende utajiuliza kwamba tumeanziaje huku nyuma. Ina uhusiano gani na Isaya 54 imba wewe uliye tasa? Maki ule wimbo ile nyimbo ile habari kwamba imba ulio tasa na nini mpaka watu wanaimba sana wanafikiri kwamba wanamsema tasa wa kawaida katika mwili na nini. Hapana. Mungu anaongelea picha tofauti kabisa ambayo anakuja kuieleza katika Galatia hii tunayosoma. Tuendelee mbele. Kwenye Galatia pale pale. Mstari ule wa kwa hiyo tumeona kwamba Yerusalemu wa sasa ndio Hajira na uzao wake. Anasema bali Yerusalemu wa juu, kule Yerusalemu mpya itakayotoka mbinguni, itakayokuja actually ni baada ya miaka 1000. Lakini kimsingi hata miaka 1000 ni Yerusalemu ya Mungu pia. Lakini kuna Yerusalemu mpya itakayokuja na nchi mpya na mbingu mpya iko baada ya Yerusalemu. Zote ni picha ni utawala wa Mungu. Zote ni Yerusalemu, lakini unaposema Yerusalemu mpya unaongelea ile itakayokuja na mbingu mpya na nchi mpya ambayo ni baada ya miaka 1000 ya Yesu Kristo. Lakini miaka 1000 ya Yesu Kristo ni sehemu ya utawala wa Mungu, nayo ni picha ya Yerusalemu kwa sababu Mungu ndiye atakayekuwa anatawala pale. Na itakuwa ni ukamilifu mtupu. Anasema tofauti yake ni dhambi, kwamba kutakuwa hakuna dhambi. Yaani unajua madhara yote tunaona dunia kuchafuka na maumivu tunapata moyoni na nini. Sio kitu kingine, ni dhambi tu basi. Ni dhambi. Kwa hiyo anasema bali Yerusalemu wa juu, mstari ule wa 20 na 6, anasema bali Yerusalemu wa juu ni muungwana. Muungwana ni huyo mtu aliye ni kama Sara, aliyeolewa kwa makubaliano ya Mungu na uzao wake ukawa ni uzao wa ahadi wa Mungu wa ahadi. Muungwana ni mtu ambaye hayuko chini ya utumwa. Utumwa ni picha ya dhambi by the way. Anasema yeye ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Paulo akiongelea sisi kwa maana ya watu waliookolewa, alikuwa anaongelea na kanisa la Galatia ambao anaongea na kanisa la leo pia. Anasema kwa maana imeandikwa. Sasa ndio tunakuja ule mstari ambao ndio tunakuja kuona leo. Anasema kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliye tasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na utungu, maana watoto wako aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. Hii mistari inatoka katika mlango wa 54 wa leo wa Isaya anaposema mstari wa kwanza sema imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe uliyekuwa na utungu, usiyekuwa na utungu, maana watoto wako aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Panua, anaongea mistari mingi, anasema ongeza nyumba yako, watoto watajaa. Huyo alikuwa ni tasa. Sasa picha huko ametoka kulinganisha maagano mawili. Kuna agano na ndio kwenye Galatia. Yaani ndio nilikuwa nasema kwamba ndiyo sababu tunahitaji kusoma sura kwa sura tuelewe Mungu anasema nini. Unaweza kusema sasa huu ndani wote Mungu anautaka, ndio. Leo hii ukienda katika ulimwengu wa duniani huko, katika mambo ya kawaida, watu wanaenda wanasasambua mpaka ndani ya chembe chembe moja hai ya mwili, wanaivunja vunja, wanatafuta kitu inaitwa sijui chromosome. Chromosome wanapata jini, jini wanaivunja, wanapata protein ya nini. Sembuse haya mambo ya Mungu. Mungu anatupa tofauti ya maagano. Kuna agano la mwilini na agano la wokovu la milele ndio anayeongelea hapa. Sasa na hayo maagano, hili la kwanza anasema ni mfano wa Hajira ndio Yerusalemu ya sasa. Na ndio huyo mwanamke mwenye watoto aliyeolewa ambaye hana shida, anajisikia amekamilika. Na yamkini hayuko makini na Mungu mtu wa namna hiyo.
Ndiyo picha ya Wayahudi wa mwilini wa nyakati zile baada ya Musa. Hata wakati wa Musa Mungu alikuwa anakasirika nao. Anasema mimi ni mume wenu. Mimi ndiye na yani mmekamilika, hamna mlichopungukiwa, lakini hawakuwa makini. Mungu anasema sasa nageuka naenda kwa hawa watu wa mataifa. Watu wasio na mume. Kwa sababu anasema tulikuwa hatuna matumaini. Tutaiona hata Jumapili kwenye Warumi 11. Anasema sisi tulikuwa hatuna matumaini, tulifanya kama kukatwa kama tawi na kupandikizwa katika shina la mambo ya Mungu ambalo ni kama taifa la Mungu, tukafanywa kama shina, yani kama anatumia neno kugraft, kama ule utaalamu wa kwenda ukakata mchungwa ndo kugraft, ukaupandikiza katika shina la mdimu au limau likazaa, lakini unaona kwamba limeletwa tu, haikuwa nyumbani kwake. Ndiyo picha inayokuja tuiona. Kwa hiyo Mungu anataka kuleta watu makundi mawili. Hawa Waisraeli aliwachagua, akawapa Musa, akasema mimi ni mume wenu. Pia katika Kristo Biblia inasema sisi tumeposwa kwa ajili ya Kristo. Lakini ni baadaye, ni baada ya kuambiwa kwamba sasa wewe usiyezaa uliokuwa tulikuwa hatuna uzao wa Mungu. Tulikuwa hatumzalii Mungu chochote, mataifa, mpaka alipokuja Yesu Kristo kwenye mlango wa 53. Sasa unaona kwamba maana ya 53 ilikuwa ndio ni mwendelezo kwamba sasa baada ya Yesu Kristo kuja inatupa nafasi sisi tuliokuwa hatuna mme, hatuna uzao, ni matasa, tunaanza kuzaa uzao wa Mungu, watu wanaenda mbinguni, tunawapa injili, wanaokoka. Ndiyo maana ya hayo maandiko. Na ndiyo sababu naona kwamba huoni kwamba ni tasa tu wa kawaida. Japo katika maisha ya kawaida ina maana pia. Ni maana mbili. Kuna vitu neno la Mungu linafanya kazi mwilini, linafanya kazi rohoni zaidi. Okay? Kwa hiyo unaona kwamba kwa kusoma katika Galatia 4 ambapo Mungu anayanukuu haya maandiko ya 50 ya Isaya 54 na ukaangalia mwendelezo wa 53 wa ujio wa Yesu Kristo katika ukamilifu wote, unaona kwamba sasa ndipo anaongelea na kuomba wewe msomaji, wewe msikilizaji, nenda kasoma haya maeneo utaelewa zaidi. Lakini picha inayotuambia ni kwamba Mungu anatupa matumaini. Sasa unasema kwamba ina maana gani? Ina maana kwamba Mungu ametupa nafasi ya kwenda mbinguni, hatukuwa na mpango huo. Mungu ametupa nafasi ya kufanya kazi yake, tunamzalia uzao. Anasema wewe uliokuwa tasa, uzao wako sasa ni mkubwa. Ni mwingi. Unaweza kuniambia kwamba taifa la Israeli limezaa watu wangapi wa kwenda mbinguni? Pamoja na Mungu kuhangaika nao. Mungu alikaa na Waisraeli kwa muda wa miaka karibu 4000 kabla ya kuja kwa Yesu Kristo. Lakini hakuna taifa hata moja lililoongezeka. Lakini baada ya Yesu Kristo kuja, wale waliokuwa matasa, Mungu anasema sasa nitakuwa mume wenu. Yesu Kristo anasema mimi ndio nitakuwa mume wenu, nitakuwa baba yenu. Anasema sasa mnazaa, mnazalia Mungu dunia. Mungu kwanza anafurahi watu wanapookolewa. Utakumbuka kwamba tuliwahi kusoma katika Luka 14, Mathayo 22, Mungu anasema nimefanya karamu yangu. Nimetuma watu waende huko na huko, waende wakalete watu ili kusudi karamu yangu ijae, akimaanisha furaha yake kupata watu mbinguni. Ukisoma katika Mithali 8, Biblia inasema Mithali ya 30 na kitu pale na 1 na 2 na 3 pale. Anasema furaha ya Mungu ni kukaa katikati ya wanadamu. Lakini sio wanadamu wa dhambi. Kwa hiyo Mungu ndiye anasema, turudi kwenye ile mistari ya Isaya 54 sasa. Unaona kwamba ni andiko ambalo kwa kweli limo ndani sana. Liko ndani kweli kweli. Anasema wewe usiye na mstari wa kwanza ule. Anasema usiye na utungu maana watoto wako aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake aliyeolewa. Hata hivyo huyu ni muujiza. Huyu ameachwa, hana chochote, ana watoto wengi kuliko huyu aliyeolewa ambaye anazaa. Maana ni kazi, unajua wokovu wa Yesu Kristo ni muujiza. Ni muujiza kwa sababu gani? Kile kitendo tu cha kulikiri jina la Yesu Kristo moyoni na kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa, watu wanaenda mbinguni, unawazidi wale mafarisayo walikuwa wanatembea na mavitabu makubwa na kuvaa na nini, wanakuwa watoto wao wanapotea. Wa hawa, na ndio sawa anasema tutakuja kuona katika tuende katika Warumi, tuitangulie kuisoma kidogo. Warumi 10 tuliona hata Jumapili lakini tuligusu. Warumi 11 mstari ule wa Ni vitu vizuri sana kwa kweli kumjua Mungu, kujua sauti ya Mungu. Anasema kondoo wangu anasikia sauti yangu. Mungu anapenda tujue hii kweli. Warumi 11 mstari ule wa 7 Biblia inasema hivi. Anasema imekuwaje basi kile kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata na wengine walitiwa uzito. Kitu Israeli walichokuwa wanakitafuta ni kuitwa taifa la Mungu, ni kuwa watu wa Mungu na kuwa yani ni hicho kitu walichokuwa wanakitafuta. Anasema hawakukipata. Lakini waliochaguliwa kwa jinsi ya Yesu Kristo. Na huku nyuma alikuwa ametoka kusema, anasema tunaenda kwa Mungu kwa jinsi ya imani na ni kuchaguliwa, lakini baada ya kuwa tayari sisi tumekubali kupokea ule uzima wa milele. Kwa hiyo unaona kwamba sasa hawa waliokuwa wana kila kitu, waliokuwa na ni kama mke mwenye mume mwenye uzao, watoto hana watoto. Leo hii Uisraeli wa mwili wa damu hauna watoto. Hauna watoto na mbinguni. Wanaenda mbinguni ni uzao uliopitia kwa Yesu Kristo, ambao ndo hawa ambao walikuwa hawana matumaini, wewe uliye tasa. Ndo tasa Mungu alikuwa anasema. Tuendelee mbele. Na tuelewane kitu kimoja. Hii mistari isingeweza kuja mlango wa 54 mwanzoni, ingekuwa imeingiaje kuanza kumsema tasa bila wakati ni unaona imetokea kwenye mlango wa 53 na 52. Unakuja unaiona Mungu anailinganisha katika mambo kama mambo ya wokovu katika Galatia. Kwa hiyo haongelei tasa wa mwilini kama maana ya msingi ya hili andiko. Maana ya msingi ya hili andiko anaongelea sisi tuliokuwa hatuna matumaini na hatimaye tumeyapata katika Yesu Kristo, aliyepatikana katika mlango wa 53. Sasa tuendelee tusome mstari. Kwa hiyo ukisoma mstari wa 3 tuko kwenye Isaya tena, turudi Isaya 54. Anasema kwa maana mstari wa 3 anasema kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa, anakuonyesha ukubwa. Biblia inasema mbinguni watakuja watu kutoka mataifa yote na kila lugha na kila nini. Lakini hawatakuja tu kwa sababu haki sawa kwamba kila lugha lazima itoe, wataenda kwa kulikiri jina la Yesu Kristo moyoni na kuamini moyoni na kukiri kwa kinywa. Wataenda kwa wokovu halisi wa Yesu Kristo na watapatikana. Je, ni wengi? Ni wachache, lakini watatoka katika sehemu zote. Nenda kasoma katika Ufunuo 7, kila sehemu Ufunuo 7 pale kwenye 15 na kadhalika na kuendelea. Mstari wa 4 anaendelea kutupa maneno, anasema usiogope maana hutatahayarika wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa haya maneno Mungu anatuambia hivi watu wanataka maneno haya yamaanishe maisha yao ya mwilini. Hivi ni nani anaishi katika dunia ya leo? Tuseme ukweli. Kama sio kumfanya Mungu mwongo. Mstari wa 4 anasema usiogope. Watu wanataka mistari uambie tu usiogope, usifanye nini. Hawataki kujua maana yake halisi kwamba ni ule wokovu uliopatikana katika kujishusha na kumkubali Yesu Kristo. Ni nani utamwambia kwamba usiogope maana hutatahayarika? Nchi kama Marekani ina silaha kuliko wote, lakini wanaishi wana kitu wanaitwa terrorism. Terrorism au gaidi. Wanaishi kwenye hofu hatari. Mimi nimeishi na Wajapani, hakuna watu wanaishi kwenye hofu. Japani wanajua watauawa na China. Wanajua Marekani itawakataa baadaye. Wanajua watapigwa na North Korea. Wanajua hata South Korea sio rafiki yao kamili. Wana hofu, lakini ukiwaangalia nje wako katika ma VX, katika mandege makubwa na nini. Mungu hawezi akawa anamaanisha mstari wa 4 usiogope maana hutatahayarika wala usifadhaike maana hutaaibishwa kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako. Mungu anaongelea kipindi kile ambacho tutakuwa tumeshaokoka, tuko na Yesu Kristo, tunatawala naye miaka 1000. Na baada ya hapo nyakati za baadaye, baada ya hapo kwenye mbingu mpya nchi mpya, ndicho Mungu anachoongelea, na ndio sababu kimetokea katika mlango wa 53 ambapo tunamuona Yesu Kristo akiwa analeta wokovu. Ndio maana vinginevyo maandiko angekuwa ameletwa tu yamedondoshwa katikati, hayana maana. Anaendelea mstari wa 5 anasema kwa sababu muumba wako ni mume wako. Bwana wa majeshi ndiyo jina lake na mtakatifu wa Israeli. Huyu alikuwa na mume ambaye ni wa kujitafutia. Anasema sasa wewe mume wako ni Bwana wa majeshi. Ndio mlinzi wako. Kimsingi mume kazi yake ni mlinzi. Ni mtu mwenye nguvu. Japo leo hii mume anataka kufanywa kama kamjamaa fulani Kanakuvaa visuruali vya kudondoka, hakajijui, na sauti, kanaomba msaada, yani ndio picha na ndio mambo yanaonekana kwenye movie zinakuja inaonekana mume bwege na nini na lakini mume, picha ya mume ni mlinzi, ni mtu mwenye kauli, ni mtu mwenye kuongoza, ni mtu mwenye akiwepo ndipo inaonekana ni picha ya amani na ulinzi na usalama. Dunia imeiondoa, lakini sisi tutajua kweli, tutakaa katika ile kweli. Sasa Mungu anasema sasa sio mume wa kawaida huyu, mimi ndo mume wenu. Mimi ndio Yesu Kristo ndo nitakayekuwa natawala. Sina muda wa kwenda katika Ufunuo 19 pale. Mpaka 20 ambapo Yesu atakapokuwa anatawala. Lakini unaona kwamba ndiye atakayekuwa na nguvu, atakuwa anapiga kila kitu. Kwa hiyo akiwa na nguvu ndio maneno yanayosema. Mstari wa 6 anasema maana amekuita kama mke aliyeachwa. Yesu Kristo atukuta anasema tulikuwa hatuna matumaini duniani. Tulikuwa tunakufa tunaondoka. Anasema kama mke wakati wa ujana atupapo asiye asema Mungu wako. Mstari wa 7 anasema okay, mistari inayofuata kuanzia 7 mpaka 10 pale. Mungu anatuonyesha kwamba katikati ya kuchaguliwa na kuwa chini ya nguvu za Mungu na utawala wa miaka 1000 na mbingu mpya na nchi mpya, anasema kuna wakati anaweza akakuacha. Na inatokea katika maisha. Tusidanganyike watu wakwambia ah Bwana hatakuacha. Mungu kwa mfano Mungu anasema hivi, mstari ule wa 7 anasema kwa kitambo kidogo nimekuacha lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Mstari wa 8 anasema kwa ghadhabu ifri. Unaomba mstari wa 8 umetafsiriwa kimakosa. Anasema kwa ghadhabu ifurikayo hapana. Anasema kwa ghadhabu kidogo tu. Sasa Mungu anasema mimi, unaona kwamba ni uongo hapo. Haiwezi kuwa kitu kinachofurika ni kitu kingi sana. Anasema mimi nimekuacha kwa kitambo kidogo ili kusudi yamkini uweze kunikumbuka na kunitafuta. Lakini mstari unaofuata anaweka kitu ambacho hakimo, anasema kwa ghadhabu ifurikayo. Huu si uongo. Anasema mstari wa 8 katika King James, nisome katika King James anasema hivi, in a little wrath I hid my face from thee for a moment, but with everlasting kindness will I have mercy on thee, says the Lord thy Redeemer. Anamaanishaje? Anasema unaona hii ndio iko sahihi. Of course sio mstari huo tu, ni kila sehemu. Huku anasema Mungu nimekuacha kwa muda, nimekuacha kwa kitambo, alafu anasema kwa ghadhabu ifurikayo. Ni uongo. Sasa mtu amekuacha kidogo, alafu anasema ninakupiga kwa ghadhabu ifurikayo. Mungu hatupigi kwa ghadhabu zifurikazo. Na hapa naongelea na watu ambao wanamsikiliza. Au yamkini ambao wanafanya makosa kwa kuanguka mara moja. Unaweza ukawa na Mungu vizuri siku mbili tatu ukaanguka, anakupiga kiboko cha kawaida. Anasema katika Zaburi ya 89, labda tuliwahi kuiona, sina muda wa kwenda huko ili kusudi tumalize sura hii. Lakini anasema hem tuende kwenye Zaburi ya 89 ili kusudi tuelewe tabia ya Mungu vizuri. Oh, bahati mbaya unapokuwa unasoma maandiko kama kitabu kizito kama cha Isaya, inabidi kwa kweli uwe tayari kutumia muda mwingi kueleza kweli yake kwa sababu ni nzito. Mstari wa 30 Zaburi ya 89 na kuendelea anasema hivi, alikuwa anaongelea anaonyesha ahadi za Mungu za milele. Anasema mstari wa 30 anasema wanao wakiacha sheria yangu wasiende katika hukumu zangu. Huyo ni mtu ambaye anamkosea Mungu, lakini ni watu wa Mungu. Wakizihalifu amri zangu, wasiashike maagizo yangu, basi nitawarudi makosa yao kwa fimbo. Kama mzazi anapochapa. Huwezi kuniambia kwamba huyu kwa fimbo hii ni ghadhabu inayofurika. Anasema ni ghadhabu kidogo. Na uovu wao kwa mapigo, lakini fadhili zangu sitamuondolea yeye wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mungu angeleta ghadhabu ifurikayo kama inavyoandika Biblia ya Kiswahili, angekuwa amesema uongo. Lakini King James anasema a little wrath, hasira ndogo kama ya mzazi. Mtoto akikosea, unaweza kumchapa tena kwa sana, lakini ndani ya moyo upendo unakuwa uko pale pale. Na wakati uko mchapa, atokee mtu mwingine akusaidie kuchapa, utaanza kumchapa yule. Yaani umekasirika lakini utaanza kugombana na yule kwa sababu yuko anagusa mpendwa wako.
Yeye anasema Biblia ya Kiswahili inasema vitu ambavyo sivyo. Tukubaliane kwamba iko wazi kwamba imekosea, sio hapa tu, ni kila sehemu na ni makosa ya makusudi. Na akitaka kuthibitisha maandiko anasema mistari inayofuata, anasema nitafanya kama yale maji ya Nuhu nilipoweka upinde wa angani wa kunikumbusha kwamba sitaleta tena maangamizi au mafuriko. Ndicho anaonyesha kwamba ni ahadi ya Mungu. Sasa bado unaona kwamba ni hata tukimkosea na tupige, lakini hawezi akatuletea mafuriko kama tuko pamoja naye. Of course ukimkosea sana sana Mungu na ukawa hasa unataka kuchukua wokovu wa uongo, unataka kujifanya wa Mungu unatukana jina lake. Ndiyo makanisa ya leo yanaifanya yameokoka, lakini yanafanya madhambi kuliko ya dunia, ndio wanapigwa sana sana sana. Lakini hao sio watu wa Mungu. Hao ni watu fake. Yaani watu wa Mungu lakini fake. Ni sawa na mtu akwambie kwamba mtu akuletee kifaa fake au akuletee kifaa original lakini kilichotumika, unachagua nini? Second hand original au fake brand new?
Feki.
Fake brand new ni mbaya kwa sababu inaonekana ni safi, ni nzuri, huwezi kuichagua, utachagua original hata kama imetumika.
Imetumika.
Ni sawa siku hizi watu wanakimbilia mitumba. Japo sio mizuri. Ni picha ya hii kwamba Mungu wakati mwingine analeta ghadhabu kali sio kwa watu wake, ni watu wake walio fake. Ni biashara fake ile, na ni wengi, makanisa mengi sana. Sasa turuke kidogo mistari. Kwa hiyo anaongelea habari za Nuhu, lakini soma kwa mfano mstari wa 10 anasema maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akure. Unaona akurehemu. Unaona kwamba maandiko mpaka anakuambia vilima vitaondoka. Kuna mtu alishawahi kuona vilima vinaondoka lakini wema wa Mungu unabaki katika mwili wa Mungu, katika maisha ya kawaida ya mwilini. Anaongelea vitu vya baadaye. Vitu vya baadaye ndipo ukisoma katika Biblia kila sehemu, nenda kasoma katika Zefania, nenda kasome hata katika Mathayo, tulishasoma Mathayo 29, anasema milima, hata katika Petro wa pili. Petro wa pili 3 anasema milima itaondoka na mbingu zitaondolewa na nini, lakini wema wa Bwana utadumu milele, ule unaokuja kwa jinsi ya wokovu. Ndio mstari wa 10. Kwa mfano mstari wa 10 watu wakitaka kuutumia katika maisha ya kawaida utakosa maana. Mtu usome usikie anasema hivi, kwa maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako. Sasa milima ushakuona milima inaondoka katika maisha tu ya kawaida? Hapana, hapa naongelea vitu ambavyo vitakuja baada ya nchi ya sasa, mbingu za sasa na nchi za sasa kuondolewa. Ndiyo picha inasema kwamba vitaondoka, lakini wokovu ndipo actually utakuwa umeanza. Kwa kweli. Mstari wa 11 anaendelea anasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa rushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nimeweka mawe yako ya rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi. Sasa anaposema wewe, mstari wa 11, wewe uliyerushwa. Nilishasema haya mambo kimsingi Mungu anaongelea katika namna mbili. Hata katika maisha ya kawaida. Mungu tunapokuwa tuko na moyo vizuri na Mungu, tunaisikia sauti yake, tunasikia neno lake, tunaenda katika maongozi yake. Sio kusema kwamba tutabaki salama tu muda wote, tutapitia katika nyakati ngumu, tutapitia katika majaribu, katika maisha ya kawaida. Lakini anasema Mungu atatufariji katika kipindi hicho. Hiyo ni maisha ya kawaida. Na hapo huonyeshi kwamba kuna milima inaondoka, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini maana yake kabisa katika kuelekea kufunga, anaongelea zaidi nini? Anaongelea zile nyakati za mwisho. Wakati wa utawala wa Yesu Kristo pamoja na mbingu mpya na Yerusalemu mpya. Na ukitaka kuhakiki hayo maneno, tusome ule mstari ule wa 11 mwenyewe anasema ewe uliyesetwa, anasema uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nimeweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi.
Katika hali ya kawaida mtu anayeteswa, ndio sababu watu wanasoma Biblia wanashindwa kuelewa. Mungu anakuambia umeteswa, umepata shida na naweka mawe ya thamani. Huoni kwamba ni aina fulani ya tulizo, mawe yanaleta nini? Lakini lugha sasa Mungu anataka kuonyesha. Tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 21, zile nyakati za baadaye sasa. Tuone haya maandiko yanatimia katika Ufunuo. Na ujue kwamba Agano la Kale inaongea na mambo ya baadaye. Watu wanaojifanya wanatupa Agano la Kale kwanza ni kutokujua. Kwanza kabla hawajatupa Agano la Kale wanakuwa wameshatupa na Injili, wameshatupa Biblia. Ni Agano la Kale tu ni kuitafutia jina, lakini kimsingi maana yake ni ile ile, ni neno. Neno la Mungu ni moja, halibadiliki. Tusome Ufunuo 21:19, Biblia inasema hivi. Ufunuo 21:19 inasema, na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa, akimaanisha mji Yerusalemu mpya katika mbingu mpya na nchi mpya. Anasema hivi, na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani na vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili yakuti samawi. Unaona kule, turudi nyuma sasa. Mstari wa 11 tunarudi sasa, tunalinganisha Ufunuo na Isaya. Kuona kwamba Biblia ni moja. Hiki ni miaka 700 kabla ya Yesu, hii ni miaka ya baadaye kuanzia sasa. Mstari wa 11 anasema, uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nimeweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi. Unaona misingi anayoongelea ile ile. Mji mpya huu wa Yerusalemu mpya. Kwa yakuti samawi. Maneno yale yale. Yakuti samawi huku, yakuti samawi huku, akiongelea. Na hii unaiona kwamba kwenye Agano la Kale inakuja baada ya ukombozi wa Yesu Kristo, huko anaongelea sasa katika Ufunuo, katika ukamilisho sasa wa nyakati. Somo la leo unaona kwamba sio somo la kitoto, si ndio? Sio somo la kitoto. Lakini inaendelea kutujulisha mapenzi ya Mungu, kutujulisha fikra za Mungu, kutujulisha kweli ya Mungu. Mistari inayofuata kwa mfano anasema mstari wa 13 anasema hivi. Anasema hivi. Kwa mfano hata mstari wa 10 anasema, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Unaona kwamba ni picha ya mji anaoujenga ambao huku nako sehemu nyingine anataja vito 12 aina tofauti. Dhahabu, siji, topazi, vitu vingi ndivyo anavyoviongelea hapa. Kwa hiyo Isaya anaongelea vitu vya baadaye sana, hata baada yetu hapa tulipo. Lakini mtu akisema anafikiri vitu vishapitwa na wakati na anataka sawa, katika maisha ya kawaida Mungu anaweza akatupa mahitaji yetu, akatupa hata nyumba, akatupa rangi, vitu vya namna, lakini sio maana yake ya awali. Mstari ule wa 13 kwa mfano anasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Unaona kwamba sasa tayari haya mambo ameshatoka kuwa wachungaji wanaoenda na kuhubiri watoto, kutuhubiri sisi. Anasema sasa hivi mtu wakati huo sasa atakayekuwa anafundisha ni Bwana mwenyewe. Tutakapoingia katika mbingu mpya, amini katika Yerusalemu, katika miaka 1000 kwanza ya utawala wa Yesu Kristo, anasema tutakuwa tuhitaji jua, tuhitaji nini? Kwa sababu mwana kondoo atakuwa kila kitu. Yaani tutakuwa kila kitu tunachohitaji mwana kondoo. Anasema baada ya hapo sasa kama kwenye nchi mpya, mbingu mpya na nchi mpya, anasema pia tutakuwa hatuna kiongozi wetu ni Mungu. Leo hii viongozi wetu ni wanadamu wa kawaida. Watoto wanafundishwa na walimu wa shuleni, wanafundishwa na wachungaji na walimu na nini. Lakini anasema wakati huo atakayekuwa anafundisha ni Bwana. Ni wakati gani ambapo Bwana atakuwa yuko anatawala kila kitu peke yake? Ni kuanzia miaka 1000 utawala Yesu Kristo na nyakati zitakazofuata baada ya hapo, nchi mpya na mbingu mpya. Na anasema kwa mfano, anasema mstari wa 14 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa kwa maana hutaogopa. Sasa kwa sababu kutakuwa hakuna dhambi. Unajua hofu yote hii, kuoneana kote ni matokeo ya dhambi. Kwa sababu kutakuwa hakuna dhambi, anasema katika nchi mpya na mbingu mpya na nyakati dhambi haikai ndani yake, anasema kutakuwa na hofu. Ndio anasema mwana kondoo atalala na mwana simba. Anasema mtoto fira nyoka atacheza na mtoto wa mwanadamu. Kwa maana kwamba hakutakuwa na hofu, ndio picha anayoongelea. Hem, tusome Ufunuo 21:3 na 4 anasema hivi. Ufunuo 21:3 na 4 anasema hivi.
Anasema nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Huoni kwamba haya maelezo kwenye agano kwenye nchi mpya na mbingu mpya, huoni kwamba ndio haya maandiko ambayo Isaya anaongelea, anasema na watoto wake wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wake itakuwa nyingi. Kwamba hapo kutakuwa ni Mungu mwenyewe. Na huko anasema Mungu anasema sasa mambo yamekuwa tayari, Mungu atakuwa katikati ya wanadamu, mtu anatembea na kukutana na Mungu kama ilivyo kwa mpango wa kwanza kabla ya dhambi kuingia duniani. Basi mistari inayomalizia pale nilishaigusia. Mungu anasema sasa nimetengeneza na muhunzi mwenyewe, hata akiunda silaha hiyo silaha haikuwezi kwa sababu Bwana ndiyo anayetawala. Ndio mistari inayoendelea mpaka mwisho pale ndipo sasa inaingia ile mistari wanayoipenda sana watu, kila silaha itakayo. Wanaujua sana huu mstari kwa kweli. Huu unafuata zile Yeremia zile za 29:11 na Yeremia 33:3. Unafuataga huu kila silaha itakayoinuka juu yako. Mungu alikuwa anaongelea vitu. Ukimuuliza iko lini hajui. Inahusu nini haelewi. Mimi nachukua. Anasahau kwamba Mungu anasema kwamba usipoisikia sauti yangu na mimi nitakuwa sikusikilizi. Kama tulivyosoma katika Mithali 1, kama tulivyosoma katika Zakaria 7. Mungu anasema, Biblia inasema mkaribieni Bwana naye atawakaribieni. Mpingeni shetani, shetani atawakimbia. Akimaanisha kwamba tunapokuwa karibu na Bwana. Anasema yeyote aligeuzae sikio lake asisikie sheria ya Bwana, anasema hata na maombi yake yanakuwa machukizo. Sasa Mungu anamwambia kwamba unageuza, hutaki kusikia sauti ya Bwana. Hutaki kusikia neno la Bwana. Hutaki kusikia sheria ya Bwana. Haya maneno yanatimiaje? Kwamba kila silaha. Mungu anasema nitawapiga kama alivyowapiga Waisraeli akawapeleka katika utumwa mara 80 kuliko taifa jingine lolote ile. Ndiyo yanayokuta Wakristo leo wanaojiita Wakristo kwa jinsi yao wenyewe, lakini sio Wakristo kwa jinsi ya Mungu, kwa vigezo vyote vile, na hawataki kusikia sauti ya Mungu. Lakini sio wewe, sio mimi, na yamkini sio wewe unayetusikiliza kwa sababu umechagua kutusikiliza kwa sababu unaitafuta kweli. Mungu awabariki sana, tuishie hapa. Tunakushukuru Yesu Kristo kwa nafasi nyingine tena Mungu. Ni upendeleo wa ajabu sana kusikia maneno yako uliyotoa kwa gharama kubwa ya uhai wako mfalme, ili yaweze kuwa wokovu wetu, yaweze kuwa wokovu wa ulimwengu, ili hata sisi tuliokuwa matasa katika ulimwengu, tuliokuwa hatuna matumaini, lakini kwa jinsi ya Yesu Kristo, kwa jinsi ya Mungu Baba, upendo uliotupa na Roho wako uliotuachia Mungu, tunakuwa na matumaini, tunakuwa na mategemeo kwamba Mungu umetuokoa, umetenda pamoja na sisi, na wewe utatukomboa katika nyakati na utimilifu wake. Baba, bariki kila mmoja, bariki msikilizaji wetu anatoka mbali, bariki kazi yako ya mahali hapa, bariki Mungu wa mbinguni yeyote ambaye anafanya kazi kwa ajili ya utukufu wako. Mungu tunakushukuru, utukusanye tena wakati mwingine kwa makusudi yako, ukatupe neno lako tena ambalo ndilo uzima wetu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kupokea. Amen.